Sawa, kwa kuwa umemleta wewe, sina mashaka naye hata kidogo. Nimempokea.
Kweli mkuu, na uzoefu sana mkubwa kwenye kazi ya kichawi, na kuahidi nitakusaidia katika jambo lako.
Nyama, nyama, nyama imezima moto kwa kunona. Nyama, nyama, nyama imezima moto kwa kunona. Nyama, nyama, nyama imezima moto kwa kununa. Nyama, nyama, nyama imezima moto kwa kununa.
Kai, Kai, mjukuu wa mzee Mwinyi.
We binti, umewezaje kutambua jina langu? Hali nikikuangalia kuanzia juu hadi chini inaonyesha wewe ni mgeni hapa kijijini. Umenijua vipi?
Kweli mi ni mgeni, ila nilivyofika tu katika kijiji hiki nimepewa sifa zako nyingi sana. Unapenda sana kusaidia watu, ila nina ombi langu moja tu, naamini utanifanikishia. Kabla sijasema ombi langu, naamini utalikubali. Nakupenda sana.
Ah, binti unanifurahisha kweli. We kweli nyumbu. Hivi unadhani mimi ni sawa na wanaume wote hao wa kijijini hapa? Unanichukuliaje mimi? Na nikwambie kitu. Mimi hapa kijijini kazi yangu ni moja tu, kutetea haki za wanyonge wote hapa kijijini na si lingine. Kwa hiyo sina muda kuendekeza mapenzi wala kufanya ufuska wowote wa aina hiyo.
Nimezunguka kijiji chote hiki, sijaona mwanaume yoyote anayenifaa zaidi yako wewe. Naamini ukinikubalia tutajenga familia, nami nitafurahi sana kuishi na mwanaume anaweza kusaidia watu.
Sina muda kuendekeza mapenzi wala kufanya ufuska wa aina yoyote ile. Ah, ni bora ukweli unaouma kuliko uongo na ufariji. Zingatia binti.
Nimesikilizia sana hiyo hela. Naona siipati. Naona unanichenga tu. Nikikaa na wewe unaongea habari nyingine kabisa. Unataka kuelezea habari za hela. Mimi nimefuata hiyo hela unipe, ondoke.
Bado. Kwani ulikuja lini? Toka uje kudai 200,000 hata wiki moja bado. Na nilikwambia nipe muda. Nikivunja vikoba nitakupatia 200,000. Leo tena umeingia kwa dharau na panic ya juu. 200,000 unafanya masiala eh?
Nisikilize.
Mimi natoa wapi kirahisi rahisi?
Naomba unisikilize. Sawa. Kama ipo hiyo pesa nipe, niondoke nayo. Kama hutaki niambie. Sawa, mimi niseme.
Kwanza ulivunjia leo kwa dharau na panic juu. Mbona 200,000 hakuna? Ndio sikupi balo. Sikupi pesa kabisa. Nishakupa sana alafu shukrani una. Sikupi pesa.
Haunipi hiyo hela.
Sina hela.
Haunipi?
Sina 200,000 ya kukupa.
Poa. Nisikilize. Mimi na wewe basi. Naomba ufanye yako, mimi mwenyewe nifanye yangu. Umesikia?
Unazungumzia swala la basi. Na iwe basi. Na 200,000 nimekwambia sina na iwe basi.
Baridi. Hapo kwenyewe fresh tu. Kwanza demu wangu mwenyewe sijui 20 wewe. Kwa I don't care.
Mimi demu wako 20. Haina shida. Unaweza ukaenda, lakini 200,000 siwezi kukupa.
Sio kanitafuta.
Nenda. Wanaume wa miaka hii bwana, kila nilivyosaidiwa lakini bado. Miaka 20. Mbona hujawahi kunisumbua bado? Msaada wote nilokuwa nakupa wanaume wa miaka hii.
Njenje leo njenje, njenje leo njenje, njenje leo njenje, na kipalangondo njenje, kitamtam kiboga, Utia nazi kunoga, mikono yataka kula, maungo yaonaoga. Njenje leo njenje, njenje leo njenje. Ah, ala Mungu alipe nini tena mie? Alipe donda niuguze? Yaani kama nikiachana na wewe, bora tena nimtafute misomisondo anipe dada.
Ndugu yangu, unatengeneza dawa.
Hala unajua kuna mijitu mingine ukiiona tu basi ni uchulo. Wewe umetokea wapi?
Ndugu yangu, mimi nimetokea utotoni naelekea ukubwani.
Sasa umeona? Yeye mwenyewe wa ovyo, mijibu yake ya ovyo. Na ole wako mke wangu ajifungue, mtoto we bahati mbaya Buzule na kutafuta wewe ndo mchawi wangu.
Ndugu yangu, mimi kina nyuma zaidi kutuongopea sisi kusema oh, mimi mke wangu simsaidii kazi. Leo nimejionea mwenyewe. Ah, kijiweni ndo kuongopania sasa hivi.
Hasa Buzule ndugu yangu, wewe mke huna, kwa hiyo hujui thamani ya mke. Sisi tunajua thamani ya mke, lazima tumsaidie kazi ndogo ndogo kama hizi, kukuna nazi. Unashangaa kuna nazi huwaga nabebaga mpaka na niu yake, mimi naenda kutupa chooni.
Sasa ulivyosema mke wangu ni waziri mambo ya ndani, mimi waziri mambo ya nje, inamaanisha nini? Kumbe ulikuwa unatuongopea sisi. Sasa kwa taarifa yako, habari nampelekea pili pamoja na Ididole.
Sasa Buzule, hao unaenda kuwaambia wote, hamna hata mmoja anayejua thamani ya mke. Hakuna mwenye mke, mimi peke yangu ndo mwenye mke. Wacha nitambe bwana, namsaidia mke wangu, kwani mkeo? Buzule, ondoka.
Ndugu yangu.
Na nikimaliza kukuna hii nazi, naenda napika, tunakula alafu namla, si mke wangu
Yeah. Ndio unavyojongopea.
eh?
Lini umeoa shehe akwambia bwana mpikie mkeo, ushakwambia wewe?
Bwana we, sasa huko unapoenda kwenye mambo ya dini, ondoka Buzule na kuitia mwizi, ondoka Buzule, unayatimba Buzule, unayatimba na kuitia mwizi Buzule,
Ushaambiwa? Hey, kwenye mwizo na mimi nashirikiana na subutu. Sitimbi. Nenda na kirungu, itamwiza tuka kirungu tumkimbiza wewe mwizi.
na kukuna Buzule, na kukuna na kukuna uchulo tu. Mke wangu hata usitoke, nimemalizana naye mie mwenyewe huyu Buzule mkubwa eh. Na ukawaambie vijana wenzio kwamba nina mke na nazi na kuna nafanana naye mpaka sauti ya sasa hivi naongea Kimachame.
Mayasa, unatoka wapi?
Natoka kazini baba.
Vipi, kazi inaendeleaje?
Baba, naomba unipe muda.
Haya,
Da, ndugu yangu pile bwana nilivyokukuta.
Niambie ndugu.
Yaani mgulu kupoa kwako. Nimekuta manga anakuna nazi.
Manga? Manga huyu unamjua mimi akubali kukuna nazi?
Sasa kana hapa kijana kuna manga ngapi?
Wewe umevuta bange saa 8 alfajiri afu ujala.
Sema nimeenda msikitini saa 12 ya jioni, usiseme hivyo.
We manga huyu unamjua mimi akubali kukuna nazi manga, manga. Mimi nabisha. Wewe umeona kwanza mkoto wako una mivumbi umetoka kwenye mitanuli unakuja hapa unaniambia manga anakuna nazi. Wewe manga umemuona wapi wewe?
Sasa ukizungumzia makoti, kutanangumie kula la kwe doto. Utafuta uko wapi? Eh? Kama mifuko yote inayo.
Oya, hizo habari unazoniletea hizo sizo.
We manga ule asisa akitoa sipa atongopea. Oh, mwanangu mimi mke wangu siwezi kumsaidia. Sio nani? Kumbe ni muongo. Mimi nimemkuta anakuna nazi na anapiga hadi taarabu kabisa, anaimba taarabu ya taarabu kabisa hadi Jacopo mwenye taarabu nzuri anaipiga.
Manga chafu tatu mtata vibaya mno afu anakubalije kukuna nazi? Wewe manga unamjua unamsikia?
Wewe unataka kuamini au sio?
Ndio.
Twende tukamuone. Na tukichelewa saizi tutakutana anapika mchele. Sasa mchele kutuvizedi ukishaiva tunakaa tuugonge. Au unasemaje hapo?
Sasa sikia, mimi nilikuwa naenda kazini. Tukienda huko kinizingua, oya unanilipa.
Nakulipa ndio.
Wewe unanilipa.
Na tukimkuta na kupiga konzi.
Kuja kwanza kwa minywele yako. Ah, tuondoke.
Ondoka.
Napitia huko. Sawa.
Mzee wangu mzee Momba, mimi mpaka nimekuja hapa, mimi nakuamini sana na wewe ni swaiba wangu. Mimi bwana, nimekutana na sintomfahamu njiani.
Leo wakati napita njiani, ghafla nikakutana na binti mmoja ambaye kwa muonekano wake inaonekana ni mgeni hapa kijijini. Ila cha ajabu zaidi na kilichonishangaza, yule binti alijaribu kunilaghai kimapenzi. Sasa nashindwa kuelewa alipata wapi ujasiri na uthubutu wa kunilaghai mimi kimapenzi. Angalikuwa anajua mimi ni nani hapa kijijini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi lile jambo limenikaa kichwani, limekuwa likinisumbua sana kichwa. Basi kwa upande wangu nikaona mtu sahihi wa kumweleza hili jambo ni wewe hapo mzee Momba. Sasa sijui unaweza kumtambua huyo binti ni wa wapi na ni nani kama ushawahi kumuona hapa kijijini.
Sikiliza mjukuu wa mzee Mwinyi. Kwanza kwa nguvu uliokuwa nayo na upeo uliokuwa nayo, haipaswi kabisa kushirikiana na mwanamke wa aina yoyote, awe wa hapa kijijini au wa kutoka nje ya kijiji. Hilo neno kwanza lishike, wa hapa kijijini au awe nje ya kijiji. Wewe kama uliokuwa nayo ya kusaidia wanaopata matatizo, kwa hiyo usithubutu. Mimi nakuonya, kaa naye mbali, sio huyo tu, yoyote. Ni lazima ujitambue, wewe ni kiungo muhimu sana, sio kwangu tu, katika kijiji hiki chote. Kama ni kiungo muhimu, basi ni chumvi katika mboga. Ikikosekana hakuna ladha ya chakula. Kwa hiyo epukana na hao wote.
Sawa mzee, nimekuelewa.